In Jesus' mighty name.
Mwanadamu hawezi kufanya, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatenda magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Nataka umwambie Mungu, hakika maishani mwako hauwezi ukamfananisha na kitu chochote. Anaweza kukuponya bila mtu kuweza kukuponya. Anaweza kubariki maisha yako bila yoyote kuweza kubariki maisha yako. Anaweza kukufungua minyororo bila mtu yoyote kuweza kufungua minyororo. Mwambie hakika Bwana, wewe ndani ya maisha yangu hauwezi ukafananishwa na kitu. Siwezi nikakufananisha na fedha, siwezi nikakufananisha na masomo, siwezi nikakufananisha na kitu chochote kilio na uhai na kisivyo na uhai, kwa sababu wewe ni zaidi Bwana, ni wa zaidi ya mambo yote. Unaweza kutenda mambo makuu Bwana zaidi ya yale mtu anaweza akafanya, kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakutukuza jioni ya siku ya leo kwa yale umetutendea, tunakutukuza kwa vile umetufanya tuwe, maana umetufanya tuwe washindi hata kama tungelikuwa tunaonekana tutashindwa. Umetufanya tusimame na tuwe na nguvu hata kama tulikusudiwa kukatakatwa na kuangamizwa. Mungu wa milele, umetufanya tukaweza kuwa na watu waliobarikiwa hata kama walinena laana, lakini juu ya kifo cha Bwana Yesu na damu yake tukakombolewa, tukawa washindi. Twakutukuza Bwana jioni hii, tunasema ni asante hata kwa kibali umetupatia, hata kutembea nasi, hata maisha Bwana, hata kulinda nyumba zetu na maisha yetu, tunakutukuza na kukuinua. Asante Mungu wa milele, wewe ulioinuliwa, wewe ulioinuliwa Bwana, wewe ulio na nguvu, wewe ulio na utukufu, tunakutukuza na kukuinua, na ni katika jina la Yesu tumeomba kuamini na kushukuru. Oh, hallelujah. We bless you, Jesus. We glorify you, Lord. Adhuhuri aja jioni ya siku ya leo, nataka kumshukuru Mungu ili hata kwa kutulete mahali hapa, hata kwa kukua pamoja nasi na kulinda maisha yetu. Tumemwona katika njia kubwa akitembea nasi na akitufariji katika jina la Yesu. Tumemwona Mungu hata wakati tulikuwa katika wakati wa Pasaka, wakati wa ahadi za Bwana kutimia, wakati wa nguvu za Mungu kuonekana, akatembea nasi, na hata usiku wa leo tuko na kibali mbele yake, na kwa hivyo tunashukuru. Nataka nikukaribishe jioni hii katika jina la Yesu, katika wakati huu na katika kongamano hili tunapokutana ili tuweze kugawana mkate wa Bwana, tuweze kuomba tukiwa pamoja, tuweze kuwa katika ushirika wa Roho Mtakatifu, ili tukaweze kubarikiwa na Mungu na tukaweze kuona ukuu wake na baraka zake. Hata siku ya leo sio siku tofauti na siku zingine, ni siku ya Bwana, ni siku ya baraka za Mungu, na pia ako tayari kutuinua na ako tayari kutubariki na kutupa tena mema katika jina la Yesu. Nashukuru kwa nafasi hii ili tuweze kubarikiwa pamoja. Siku ya leo nilikuwa nataka tuone ndani yetu ya kwamba kulingana na ahadi za Mungu na kulingana na Mungu kutembea pamoja nasi, kuna nilikuwa nataka tuone Joshua Aliye ndani yetu, kwa sababu Bwana alitembea nasi, akatembea na Waisraeli akiwa na Musa, akatembea nao katika jangwani, akatembea nao hata wakati waliokuwa hawana maji, akatoboa katika jiwe na wakakunywa maji. Na ikafika mahali ikawa sasa Musa hawezi kutembea nao tena walipofika katika kingo za Yordani, na akamnenea Joshua na akamwambia, mtumishi wangu Musa kutoka mahali hapa amefika, hawezi akatembea pamoja nasi tena, hawezi akafikanisha ahadi zenu tena. Na kwa hivyo ni lazima usimame, ni lazima sasa uinuke. Na kwa hivyo ninataka tukamtazame Joshua aliye ndani yetu, kwa sababu tunapotembea kuna wakati inafika na Mungu anataka sasa Joshua aliye ndani yetu akaweze kusimama ili akaweze kuingia nasi katika ahadi, kwa sababu mipangilio na njia tutakapoingia nazo zinahitaji Joshua, zinahitaji Joshua, kwa maana Mungu alitembea na Musa akaenenda naye, na alikuwa akimshauri na alikuwa akimnenea, na alipofika nafasi ingine ikawa sasa watakapoingia kuna nafasi watakapoingia ya kupigania possession zao. Bwana asifiwe, ya kuinuka na kuanza vita ili wakaweze kunyakua ahadi zao. Na kwa hivyo sasa Mungu sa wakati huu nguvu ya Musa ilikuwa imeisha, na Musa masiku yake ilikuwa imeisha, na kwa hivyo ni Joshua. Na kwa hivyo sisi wakati tunatembea na Bwana tunafika katika kiwango tunahitajika kuwa na nguvu za Joshua ili tukaweze kupokea possession zetu. Na kwa hivyo ni lazima tujiandae, kwa maana nafasi hii ya kuingia na nafasi tuliko, ni lazima tusimame kama Joshua, tujiweke nguvu kama Joshua ili tuweze kupokea katika jina la Yesu. Na kwa hivyo Mungu, wakati Musa alikufa, Mungu alienenda na akamnenea Joshua na akamwambia kwamba tayari sasa Joshua, maana Joshua alikuwa anaishi na Musa, hata kama Joshua hakuwa ameshika mti wa kuongoza, na kwa hivyo alikuwa analishwa, na tunamwona Joshua alilishwa na neno la Bwana, alilishwa na tumaini la Mungu, alilishwa na utukufu wa Bwana. Maana Biblia inasema hata wakati walikuwa wanakutana katika hema ya makutano, Joshua alikuwa anaishi katika hema ya makutano, na kwa hivyo Musa alikuwa akiingia anakuta Joshua na anatoka anawacha Joshua. Kwa hivyo hata kama tunaongozwa katika hali ya roho ya Musa, ni lazima Joshua wetu awe anakuwa katika kila njia. Joshua wetu awe anapata nguvu, kwa maana mahali tutafika ya kupokea ni lazima tuwe ndani na roho ya Joshua. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ningetaka tuone maneno Bwana alimnenea Joshua katika kitabu cha Joshua 1 hapo 7, ukianza hapo 7, Mungu akanenea Joshua, maana ilikuwa sasa ni wakati wa Joshua. Joshua amekula kutoka kwa Mungu, Joshua amekula kutoka kwa Musa, na ni lazima tuwe tumeequip vizuri, hata ndani ya Roho Mtakatifu, hata ndani ya Roho wa Bwana, hata ndani ya neno la Mungu. Tunapotonga na Bwana ni lazima tuwe watu wanakula na wana nguvu na wana uwezo. Wakati itafika tuweze kuingia tukaweze kuhesabiwa. Na kwa hivyo Mungu akamnenea Joshua akamwambia, wakati Musa alikufa, hiyo saba akamwambia, be strong and very courageous. Huyu ni Joshua alinenewa na Mungu akaambiwa ni lazima uwe na nguvu na uwe na mjasiri, kwa sababu wakati unaingia sasa, wakati unachukua ushukani sasa, huu ushukani unataka mtu aliye na nguvu na mtu aliye mjasiri. Bwana asifiwe. Kwa sababu sehemu ya kupokea sasa sio sehemu ya kuenenda kwa agano zako, sehemu sasa ya kupokea agano zako ni.
Uwe na nguvu na uwe mjasiri. Kwa nini? Kwa sababu agano zako uanga zimeshikwa na watu wengine. Agano zako uanga zina mahali utazifanyia kazi, utafanya, utatoa gharama. Aya, be careful to obey all the law my servant Moses, to the law I give my servant Moses give to you. Do not turn from it to the right or to the left, that you may be successful wherever you go. Hapa anashauriwa Joshua wa leo ni lazima aingie na mashauri, ni lazima awe ameshika sheria, ni lazima awe mwaminifu, ni lazima awe mtiifu ya kwamba neno la Mungu hatalibadilisha upande wa kulia na hataibadilisha upande wa kushoto, kwa sababu neno la Mungu ndio limembebea zawadi yake, ndio limembebea nguvu zake, hata haya baraka zake. Na kwa hivyo Joshua ni mtu ambaye atakuwa mjasiri, ni mtu ambaye anastahili kuwa na nguvu, na ni mtu ambaye anastahili kuwa na obedient, na anastahili kuwa na nini, ni mtu mwadilifu, ni mtu ambaye anatii sheria za Bwana. Haleluya! Huyo ndio Joshua yule ambaye atapokea. Anaambiwa, keep this book of the law always in you, in your lips. Meditate it day and night, so that you may be careful to do everything right in it. Huyu ni mtu ambaye anastahili awe amejengeka katika neno. Huyu ni mtu ambaye anastahili awe na maono iliyo kadirifu, mtu ambaye anaelewa, mtu ambaye ana hekima, mtu ambaye neno la Mungu linamuongoza, kwa sababu anaambiwa ya kwamba ni lazima uwe msomaji wa neno, ni lazima uwe equipped na neno hili, ili kila wakati unapolikula, kila wakati unapolisoma, wewe mwenyewe unalikula, linajengeka ndani yako. Unaweza kuwa na maono, unaweza kuwa na kuelewa ya kwamba unapochukua hatua, unachukua hatua kulingana na neno. Bwana asifiwe. Joshua atakayepokea baraka zake ni lazima atembee kulingana na neno vile limesema. Ni lazima atembee kulingana na maagizo ya Bwana. Na kwa hivyo aliambiwa, unapolisoma hili neno usiku na mchana, wewe mwenyewe unalitafakari, unalikula, linajaa ndani yako. Na kwa hivyo unapotembea, unatembea ukiwa na neno. Bwana asifiwe. Na tunakumbuka wakati Joshua alianza kupokea miti, alianza kupokea possession zake, hakuna kitu kimekuja mbele yake. Hata ninakumbuka wakati malaika alikuja, Joshua hakuwa na lingine, alikuwa amekula neno, alikuwa na ujasiri, alikuwa ameinuka akapokea. Na kwa hivyo aliuliza malaika, wewe uko upande wangu ama uko upande wa adui? Bwana asifiwe. Mtu aliyekuwa kula neno, mtu aliye tayari kuingia katika mamlaka na nguvu za Bwana, ni lazima awe mjasiri, awe amewekwa nguvu na neno la Mungu, awe anajua hakika ya neno la Mungu, ana ujasiri wa kutembea, ana ujasiri wa kulipigania kweli, ana ujasiri wa kulijua neno na kujua njia za neno. Na kwa hivyo hawezi akapinduliwa, hawezi akainamishwa. Ni mtu anaingia katika sehemu Mungu aliponena. Na kwa hivyo akaambiwa ulikule neno, ujue neno ndio uweze kuwa na nguvu. Na hili neno unapolijua, unapolisoma, unapolielewa, unalisoma usiku na mchana na unalitafakari ili ukaweze kutenda kama vile limeandikwa, kwa sababu neno ndio litakufungulia milango ya mahali uliko. Alafu Biblia ikaenda kumwambia, akaendelea kusema, then you will be prosperous and successful. Ah, okay, ya kwamba Nguvu za Bwana. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. Hapa tuna mambo mengine yanastahili Joshua akawe nayo. Anaambiwa usiwe mwoga. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu anaoendea anaenda kupokea, ni lazima awe sio mwoga, na ni mtu ambaye hawezi ogopeshwa katika hali zote, hawezi ogopeshwa kutenda haki ya Mungu, hawezi ogopeshwa kuingia mahali pa Bwana, hawezi kuwa na uoga wa kumtafuta Mungu. Huyu ni mtu ambaye atakayeweza kupokea ukuu na utukufu wa Bwana. Na kwa hivyo ni lazima Bwana akatuweke katika hali ya nguvu na roho wa Joshua ndani yetu, maana anapotembea nasi tunaendelea tukimwelewa, tukimjua, tukijua njia zake, tukijua mwenendo wake na tukijua haki yetu. Anatembea nasi akitukumbusha ya kwamba baba zenu Ibrahimu nilinena nao na nikawaahidia ahadi zenu, ya kwamba hata kama wewe ni mgonjwa, niliahidi ya kwamba wewe siku inakuja na magonjwa hayatakuwa na nguvu ndani ya maisha yako. Ufukara hautakuwa na nguvu ndani ya maisha yako. Na kwa hivyo unapoelewa neno, unajua ya kwamba neno hili ni malango ya kufungulia baraka zangu, ni malango ya kuniingiza katika wingi wangu, ni malango ya kubariki maisha yangu. Na kwa hivyo Joshua akaambiwa vizuri, usiwe muoga, don't be afraid, na usiwe discouraged, na usivunjwe moyo na mtu yoyote, uwe courageous. Hallelujah, ili uweze kuendelea katika jina la Yesu. For the Lord your God will not, will be with you wherever you go. Kwa nini usiwe na woga? Kwa nini usiogopeshwe? Kwa sababu Mungu aliahidi kutembea nawe. Haleluya! Mungu aliahidi katika mashimo atakuwa pamoja nawe, katika vita atakuwa pamoja nawe, katika kila njia atakuwa pamoja nawe, katika jina la Yesu. Joshua alikuwa ni pake ambaye ilikuwa imewekwa na Mungu. Alikuwa ni ya kwamba ni nguvu za Bwana zilikuwa zimemsimamisha, ya kwamba ahadi za Bwana atakapotembea kulingana na maagizo ya Mungu atapokea chochote Mungu aliyekuwa akikusudia apokee. Siku ya leo maisha yetu tuna mambo mengi tunatarajia kupokea. Tunatarajia kupokea amani, tunatarajia kupokea wingi wa neema, tunatarajia kupokea utukufu wa Bwana, tunatarajia kupokea kama vile Bwana alikuahidia. Na kwa hivyo Yesu alipokufa alituambia ya kwamba nimewapatia nguvu na mamlaka juu ya vitu vyote. Na wakati Joshua alisimamishwa na Bwana, aliambiwa kama vile nilitembea na Musa, nitatembea nawe na sitakuacha hata siku moja, nitatembea nawe hadi mwisho wa safari katika jina la Yesu. Na kwa hivyo Mungu akasimama kama suluhisho la Joshua, akamwambia usiogope, kwa sababu nitakuwa nawe kila wakati. Na kwa hivyo siku ya leo, kwa sababu Joshua wetu ndio ako katika Kwa neno la Mungu, ukitembea kwa nguvu zake, ukitembea kwa kumwamini, ukitembea kwa nguvu, kwa utukufu wake, utanenea jua na jua itasimama ili uweze kuingia. Kama jua haikumsimamisha Joshua kupigana na adui na kushinda, sijui ni kitu gani kitakusimamisha leo kupokea baraka zako katika jina la Yesu. Joshua alitembea miji yote na hakuna mji ulisimama Joshua katika jina la Yesu, kwa sababu yeye alipokea kile ni maagizo ya Bwana, akawa mjasiri, akawa hana uoga, Atakapovunja katika jina la Yesu. Na sasa Roho wako ulipowaachilia na kusema yote yamekwisha, neno lako ni la kweli, neno lako ni kama upanga, neno lako ni la nguvu. Tunasema ni yetu, tunapokea furaha, amani ni yetu, tunapokea amani, baraka ni zetu, tunapokea baraka. Watoto wetu tunawang'oa katika kushindwa, tunawaachilia katika ushindi, katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa miungu kwa sababu ya kutoa Joshua, maana umetupatia nguvu, maana umekuwa ukimulisha, maana umekuwa ukimfunza, maana umekuwa ukimshauri, maana Bwana umekuwa ukimweka nguvu katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Tunakushukuru Jehova kwa sababu ulitenda mema, kwa sababu ulituonyesha, ulitupatia nguvu, kwa sababu umetembea pamoja nasi katika jina la Yesu. Hata Yesu alipotembea na mitume aliwaambia, sasa ni zamu yenu, mukaingie katika miji, mukaproclaim my name, mukaponye viwete, mukainue madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu. Waliondoka wakiwa na nguvu na wakaondoka katika mamlaka. Walipokutana na viziwi wakazinenea ukombozi, kwa sababu nguvu za Bwana zilikuwa ndani yao. Sisi tumetembea na Mungu na nguvu zake ziko ndani yetu. Nataka unenee kila milango ikaweze kufunguka katika jina la Yesu. Joshua alipoliangalia Yordani lilipatiana njia katika jina la Yesu. Wao, haleluya! Oh, makuhani waliposimama juu ya maji, maji ikapeana njia. Hata wewe utakaposimama na kunenea every situation itapeana njia, kama Yordani ilipeana njia, maneno hayo yote yatapeana njia katika jina la Yesu. Nataka usimame kwa ujasiri. Joshua aliposimama katika Yordani ikakauka, watu wakapita katika jina la Yesu. Alipozunguka Yeriko ikaanguka. Hakuna Yeriko yoyote maishani itakayoweza kusimama. Nataka uanze kuizunguka katika neno la Bwana na kukuambia wewe Yeriko, umekaa hapo kwa nguvu zako, umesimama kwa nguvu zako, lakini nataka kukunenea nguvu za Mungu, maana ndio zinatamalaki ndani yangu, ya kwamba ni lazima ufungue baraka zangu, ni lazima ufungue nguvu zangu, ni lazima ufungue baraka zangu katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Joshua alikuwa mjasiri, Joshua alikuwa na nguvu. Alisema nyinyi mjue mtaamua kufanya nini, mtaamua kutenda nini, maana mimi na familia yangu tutamtumikania Bwana, tutamtumainia Bwana. Alikuwa na ujasiri wa kutosha kuvunja kila laana katika jina la Yesu. Haleluya. Nesurubashanda. Nataka Joshua watakapoingia Yeriko, nataka Joshua watakapopokea miji ya Kanaani, nataka Joshua watakapopigana na adui zote, nataka Joshua watakapovunja kila miamba ya wafalme katika jina la Yesu, waliosimama kama vitingite yakavunja kila laana, kila miiba, kila miamba walioweka ili Waisraeli wapokee baraka zao katika jina la Yesu. Nataka unene neno nitakapofungua familia yako, familia yako waingie katika amani ya Bwana, familia ya kanisa lako liingie katika nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Wewe uliosimamishwa leo, wewe uliosimamishwa leo, kwa sababu Bwana ni zamu yako, ni zamu yako wewe Joshua. Ninataka ulinenee, unenee kila kizingiti kilio mbele zako, kwa sababu Bwana anasema don't worry because I'll go with you. Don't worry because my power is with you in the name of Jesus. Nguvu za Bwana ziko juu yako. Wewe nenea kila kizingiti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Joshua wa leo Lazima iwaachilie katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Thank you, my Father, kwa sababu umetembea pamoja nasi na kwa sababu umenilisha, umenilinda hadi wakati wa siku ya leo. Umeniambia Mungu, umenitayarisha ili nikaweze kupokea baraka za Bwana. Oh, hallelujah. Hii milango iliyofungwa ninainenea kufungua siku ya leo. Mbele milango ya utajiri ikafunguke kwa watu wako, kwa sababu umasikini sio wa Wanaisraeli, maana ng'ombe zilizo katika milimani yako Bwana ni zawadi zako Mungu, dhahabu na fedha ni zako Bwana. Umasikini sio sehemu yetu katika jina la Yesu. Haleluya. Akamwambia ukawe na ujasiri. Nataka mtu mwenye ujasiri atajua sehemu yake, atajua nafasi yake, atajua mali yake, atajua baraka zake katika jina la Yesu. Mtu aliye na neno, mtu aliye na imani, mtu aliye na juma ya nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Joshua amejazwa nguvu za Mungu. Joshua amejazwa uwezo, alinenewa na Musa na Bwana akawa nyuma yake. Na ninajua siku ya leo Mungu ametembea nawe, Roho Mtakatifu wako juu yako. Ninataka uchukue nafasi yako kama nafasi ya Joshua, ukanene malango yote ikaseka horima masana. Hakuna mji uliweza kushinda Joshua, hakuna mji uliweza kustahimili Joshua katika jina la Yesu. Alitembea kwa ushindi, alitembea kwa baraka. Pakorimazena in the name of Jesus. Asante kwa kutufikisha kiasi hiki, asante kwa kutufikisha wakati huu. Haukututoa tukiwa wachanga, haukututoa tukiwa hatukukuelewa. Ulingoja tukaweze kufika wakati wa kukomaa, ili Mungu tukaingie kwa sehemu yetu katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kutufanya vile tulivyo. Asante Mungu kwa kutufikisha sehemu hii, kwa kutufunga kila zana za vita katika jina la Yesu, kwa kutubariki tunapoenenda na tunaporudi, kwa kutubariki Bwana tunapoenenda kupokea, unatupigania Mungu ukiwa mbele zetu katika jina la Yesu. Hakika tunajua wewe ni Mungu, hakika tunakuheshimu, hakika Bwana unatutendea mema katika jina la Yesu. Tuseme nini Mungu? Hallelujah. Thank you, my Father. Mungu wetu Bwana, tunakutukuza kwa ushindi huu, sababu hatungeweza kwa nguvu zetu, kwa baraka hizi, kwa sababu hatungeweza na uaminifu wetu. Tunakutukuza Bwana. Thank you, my Father, in the name of Jesus. Ningetaka tusimame, wale wataweza kusimama. Nataka utaje watoto wako na majina yao, uwaingishe katika baraka za Bwana, uwafungulishe milango ya baraka ya Mungu katika jina la Yesu. Wewe ni Joshua wa siku ya leo. Mungu anasema inuka Joshua, kwa maana niko pamoja nawe. Jitie nguvu, weka upanga, kuwa na nguvu, usigairi. Enenda ukapokee baraka za Mungu, enenda ukapokee neno la Bwana, nguvu za Bwana, maana nitatembea nawe. Imagine Mungu yu pamoja nawe. Unaponena Bwana anaweka nguvu maneno yako. Unapoifungulisha Mungu anawaachilia kibali katika jina la Yesu. Biblia inasema makuhani walipokanyanga maji, miguu yao tu ilipokanyanga maji, Jorodani ikapeana njia. Siku leo utakapomuita tu Mungu, magonjwa yote yanapeana njia katika jina la Yesu. Nataka unenee Bwana, unenee my situation, unenee miji, unenee kila sehemu ya maisha yako, na Mungu wa uzima atakubariki katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa wakati huu wa Joshua, maana umedhihirika kuwa.
Wewe ni Bwana. Tunajua tuna ushindi kwa sababu uko pamoja nasi, wewe Mungu wa milele, katika jina la Yesu. Thank you, my Father. Thank you, my God. In the name of Jesus. Fungulisha kila mlango, fungulisha kila njia, waachilia kila neno la Mungu, waachilia kibali cha Bwana katika jina la Yesu, kwa sababu ndani yako kuna ushindi, ndani yako kuna kibali, ndani yako kuna nguvu za Bwana, maana ameahidi, sitakuacha, nitatembea pamoja nawe, nitanena kwa niaba yako, nitavunjavunja kwa niaba yako, Yeriko nitaifungua kwa niaba yako, kwa sababu aliwaambia hili hii ni kwa sababu yenu nimepeana mji wa Yeriko, nitapeana wafalme, nitapeana kila sehemu kwa sababu yenu. Nataka mkaipokee katika jina la Yesu. Mungu wa uzima, tumepokea nguvu zako, tumepokea baraka zako, tumepokea wingi wetu, tumepokea kubarikiwa kwetu, tumepokea kushindaniwa kwetu, tumepokea kulishwa kwetu, neema na baraka zako katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu, kwa maana wewe ni Mungu, katika jina la Yesu. Ningetaka tukiwa tumesimama hivyo, nataka nialike my pastor.